Uchaguzi umekwisha. Mimi leo nimekuja kupewa kabidhi ofisi. Ni tendo kubwa sana. Nimetembea, nimeahidi watu vitu vingi sana. Tulianza kura za maoni, mwenyekiti akiwa mshindani wangu hapa, Lengima pia, Kalanga akiwa mshindani wangu wakati ule pale kwenye chuo cha ualimu. Nashukuru Mungu, wajumbe siku ile wakawa watu wema kwangu, wakanipa kura za kutosha, lakini haikutosha. Ikabidi kama mchakato wa chama unavyoelekeza, kamati kuu ikakaa kupitia majina yetu yote. Namshukuru Mungu, kamati kuu ikaheshimu na ikaona kwamba kwa safari hii basi Fred anatosha kuwa mbunge wa jimbo la Monduli kwa kisha CCM. Nitumie nafasi hii pia kuishukuru sana kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi. Imeniamini kwa nafasi hii kubwa. Jimbo la Monduli ni jimbo lina historia na heshima kubwa sana. Mimi sikujua waandishi wa habari wangejaa hivi tendo hili dogo kama hivi, lakini hii ni taswira kubwa sana. Kwanza leo tunaufundisha umma wa Tanzania, umma wa dunia nzima. Nidhamu hii haifanyiki kila sehemu. Leo hata mimi mpaka leo sijaona jimbo hata moja watu wanakabidhiana hivi. Kwa Mheshimiwa Kalanga ni kushukuru, ni utamaduni wa heshima sana. Mheshimiwa DC ni kushukuru wa kuja hapa asubuhi ya leo. Hii tunayofundisha umma wa Tanzania nidhamu ya uongozi wa jimbo la Monduli. Ni heshima kubwa sana. Na kama alivyosema ndugu yangu Das, tunafundisha ulimwengu pia. Hata Trump kama anaangalia basi ajifunze kidogo. Kwamba uongozi ni kupeana vijiti kama hivi. Tunaendelea kulinda heshima na nidhamu ya jimbo la Monduli. Ina heshima kubwa sana. Na mimi hizi korido za serikali ndio mara ya kwanza kuingia huku. Bahati mbaya Kalanga alikuwa hajanikaribisha hapa, lakini ni rafiki yangu, tumekutana sehemu nyingine sana. Lakini niwaahidi, jana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya aliniambia, alinihusia vizuri, ni kakaangu, ni mlezi wangu, kwamba kwenye utumishi huu kuna ofisi tatu muhimu sana: ofisi ya mkurugenzi, ofisi ya mkuu wa wilaya na ofisi ya mbunge. Akaniambia ni muhimu sana haya mahusiano yawe mazuri, lakini nadhani mkuu wa wilaya tumeanza kwenye mguu mzuri. Na mimi nitaendelea kupata wosia huo, nitaheshimu ofisi ya mkurugenzi, nitaheshimu nafasi ya mwenyekiti wa halmashauri, nitaheshimu nafasi yako mkuu wa wilaya. Naomba mnishike mkono kweli tukawatumikie wana Monduli. Nimeahidi vitu vingi, ilani ya chama imeahidi vitu vingi sana, na kwa kweli sikuomba nafasi hii kuja kucheza au kupoteza muda. Nimekuja kweli kwa sababu na nia dhati kutoka moyoni ya kufanya kazi. Monduli ina heshima ya muda mrefu sana. Na Mheshimiwa Kalanga, nikifanya kazi vizuri miaka 5 usifikirie tena. Lakini rafiki yangu wewe umeniahidi ushirikiano. Cha msingi ni maendeleo ya jimbo la Monduli. Jimbo la Monduli likifanikiwa, hata familia yako kule Lepruko nayo inakuwa imefanikiwa, na mimi watu wa Ngarash pia wanakuwa wameneemeka vizuri kabisa. Kwa hiyo nitajitahidi kutoa ushirikiano kwa kila mtu, kila mtumishi wa serikali, kila mwananchi wa Monduli. Mimi nipo, nimeona jana naibu spika kule akielezea ratiba ya ofisi yake ya Mbeya mjini, lakini mimi niseme tu kwa ofisi ya jimbo la Monduli, mwananchi hata kama akiwa hana kero yoyote, basi kutakuwa kuna chai kila siku asubuhi, aje anywe chai aondoke. Changamoto nazifahamu kwa kweli nyingi, sio muda wake kuja kuelezea sana mambo mengi. Tutakutana ofisini, nitakuja ofisini na mimi ofisi yangu iko wazi. Naombeni sana ushirikiano wenu. Nimeona Mheshimiwa Diwani Kimai, na mimi pia natambua nafasi ya madiwani kwenye kazi hii ya utumishi.
Monduli. Yaani hizi peji sio nyingi mpaka utekeleze kwa miaka 5, nakutakia kila la heri.
Nashukuru sana.
Lakini Mheshimiwa Mbunge, ninakukabidhi faili hili. Faili hili ni kubwa kuliko mafaili yote kwenye hii ofisi. Inaitwa Land Matters Issues Office. Zote hizi ujue aina ya ni migogoro na matatizo ya ardhi yaliyoko kwenye jimbo hili. Nimechagua hili kwa sababu hii ndio kazi ngumu kuliko zote. Hizi zingine serikali itakusaidia, lakini hii ndio ngumu kuliko zote. Kwa hiyo nimesema nikukabidhi hii ngumu. Haisemwi sana na hasa kipindi cha kampeni, Lakini ukweli Rais Magufuli ametufanyia kazi mengi na makubwa katika jimbo hili. Katika historia ya jimbo hili tumepata kuwa na kituo kikubwa cha VETA kiko Makuyuni, nadhani nimekiona, ni zaidi ya bilioni 1.5. Tunavyo vituo vikubwa vya afya viwili vya Makuyuni na Mtombu. Tuna magari mawili mapya ya ambulance, imekuja ya tatu sasa, ambayo ni mafanikio makubwa sana ya awamu ya tano. Tumefanikiwa pia kurejesha mashamba karibu 100,000, ekari 100,000 ambazo zilikuwa haziko kwenye mikono ya wananchi na miradi mingine. Kianza kusema madarasa, tuna madarasa karibu 52 ya nyumba 52 za shule za msingi na mengine mengi mengi ambayo siwezi kuyataja. Tuna mradi wa maji wa kwenda Monduli Juu wa bilioni 2.4. Tuna mradi ule wa Lendikinya, nadhani umeufika, umeuona. Angalau kuna hatua ambazo tumezifikia.
Naitwa Diwani Kimai, ni diwani wa kata ya Sepeko. Nadhani kwamba Mheshimiwa mbunge ana kazi kubwa ya kufanya na ana vyanzo vingi vya kufanya kwa wananchi akitaka kuanza, kwa sababu kuna ishu ya mgogoro ya ardhi, hasa ya mipaka ya vijiji na vijiji, mipaka ya kata na kata, na mipaka ya wilaya na wilaya. Kwa hiyo hasa kwenye sisi wafugaji, ishu kubwa sana kwa wananchi wetu ni migogoro ya ardhi, malisho ya mifugo na kilimo pia, kwa sababu watu wamekuwa wengi, lakini pia ardhi ni kidogo.